Masala ya kwamba hajanilipa mahari mpaka leo. Ni kweli hii, wanawake wanalalamika, waume wengi leo hawalipi mahari. Anamuoa mwanamke, anaishi naye miaka nyingi, mpaka mwisho wanaachana na halipi hii mahari. Apate kujua kwamba hii ni deni unadaiwa na ni lazima ulipe, ni haki ya ule mwanamke. Kwanza Mwenyezi Mungu ameyathibitisha haya ndani ya surati Nisa, akasema wa atu nisau sadaqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao kwa kuwa ni zawadi kutoka kwa Mola wao. Hii ni haki ya mwanamke, hata kama utalipa kwa polepole, nusu nusu, installment, lakini upate kujua hii ni deni unadaiwa. Na kuna hadithi ambayo ni sahih, ambayo ameisahihisha Imamu Dhahabi kama alivyoisahihisha Al-Albani rahimahullah. Mtu yoyote ambaye atakayemuoa mwanamke kwa malengo kwamba hatompa mahari yake, siku ya Kiyama atafufuliwa katika genge la wazinifu. Hii ni zinaa. Kama vile mtu leo anayechukua mkopo kwa mtu ama anachukua amana kwa mtu kwa nia kwamba sitomrudishia wala sitompa, hii ni uwizi. Siku ya Kiyama utafufuliwa katika genge la wezi. Kwa hivyo yule ambaye halipi mahari apate kujua kwamba anakosea makosa makubwa sana, na hii ni deni, ni lazima alipe. Labda ule mwanamke mwenyewe aamue kumsamehe. Ikiwa atamsamehe ni yake yeye, na tena yeye akitaka, akipewa atakula anavyotaka yeye. Ule mwanamke akitaka kumpa mume wake, akitaka kula na wazazi wake, akitaka kula yeye mwenyewe, lakini akiamua kusamehe ni yake.